Meisisi Enkai ang'. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi binafsi nina furaha kubwa sana kwa ajili ya huduma hii ya Ito. Mama au baba akiona mtoto wake amekuwa, furaha huwa ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukikumbuka tulikoanza na Tim na mpaka sasa tulipo, tuna imani kwamba Mungu amekuwa pamoja nasi na ataendelea kuwa pamoja nasi. Mimi tu niongee mambo mawili kwamba wenzetu wameshaongea, tumeona matunda ya Ito, tumeona upendo kwanza ya Tim mwenyewe, maana bila upendo ile ya agape si angetufikisha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ile upendo wa kimbingu ndiye aliyesababisha Tim awepo mpaka leo anatimiza miaka 10. Na bado ana nia ya kuendeleza miaka 10 tena kwa sababu ni ya ile upendo wa Mungu. Kwa hiyo nashawishi jamii yangu tumsikilize Roho Mtakatifu anavyotufundisha au anavyotushauri. Tunapenda Ito ienee maeneo yote ya jamii ya kifugaji, hasa sisi Madunguru tukiwa kama mwanga. Na namshukuru Mungu kwamba vijana wetu au wadogo zetu wameshaitambua huduma hii kwamba ni ya Mungu na hakuna atakayepinga ila Mungu mwenyewe amesimamia. Tumefurahi leo kuona vijana wetu leo ndio mstari wa mbele kuongea mambo ya Ito. Na tumeshukuru Mungu kwa sababu hata jamii imeshaitambua huduma hii kama ni huduma nzuri na ni huduma ambaye inamfikia kila mwanajamii. Tuombe Mungu atusaidie huduma hii iendelee na Tim asichoke kuwa mwalimu wetu, na wote tunafiki kwamba ni yeye peke yake aliyeona umuhimu ya kuja kusimamia jamii hii. Mpaka leo tumepata elimu kubwa ya neno la Mungu, na mpaka sasa tumeshakuwa walimu wazuri wa kufundisha watu habari njema. Na Mungu atubariki sisi sote na ambariki na Tim pia. Amen.